Kitu kikubwa ambacho kwa muda mfupi ambao sisi tumefanya naye kazi katika siasa ni kiongozi ambaye alikuwa ana ushauri mwema sana. Alikuwa ni mtu wa kujenga mshikamano na kusisitiza kusimamia mnayoamini.
Basi kwa ajili ya afya na muda, nafikiri upande huu wa pili wangekaa mzee Mkopa, sisi kama ataweza kusimama muda mrefu.
Ni kiongozi ambaye alikuwa anachokiamini anakipigania bila kujali atapoteza nini upande wa pili. Ndio mzee Kingunge alivyokuwa. Kwa hiyo kwa kweli ni kiongozi mwadilifu, aliheshimu sana muda.
Nafikiri tukae ili tushike mikono wachache ili twende kwa kasi.
Ukikuwa na ahadi na mzee Kingunge ni saa 9, ni saa 9 kasoro dakika 1 utamkuta mlangoni.
Ningeshauri tukae tushike mikono wachache twende kwa kasi.
Ni kiongozi ambaye kwa kweli ni wa tofauti sana. Sisi tunaiombea sana roho yake ikapumzike mahali pema peponi.
Ndio. Mzee Mkopa atapewa mkono akiwa amekaa pale.
Na tunaomba tu viongozi waliobakia wa vyama vyote bila kujali chama gani cha siasa tuone na tuige kwa viongozi kama hawa ambao kwa kweli ni nadra sana katika taifa kuwa na viongozi wa aina hii.
Kwa wale wanaolazima kabisa, tuikeni kwa kasi, tutashikana mikono kwa uzuri na kwa nafasi ya marehemu. Twende kasi kidogo.
Hawana chuki, hawana visasi kwa watu, wanapenda kusikiliza mawazo ya wadogo, ya wakubwa, lakini wana misimamo ambayo ni ya kuleta umoja na mshikamano wa taifa na sio kulitawanya taifa na kutengeneza madaraja ya viongozi.
Wazee wangu mkae tu, wazee naomba mkae, tutasalimia ya.